Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote ameweza kuposti bwana hii video ya Nasibu Junior, Mama Dangote mwenyewe lakini pia na Taraji na kuonesha bwana furaha yake kumpokea mjukuu wake Nasibu Junior kwa mara nyingine tena kutokea Kenya. Kama ambavyo nimekuambia kwamba Nasibu Junior yuko Tanzania, yuko Bongo. Kwa hivyo maana yake hapa yuko kwa baba yake, yuko kwa bibi yake, yupo kwao, au sio? Ya, yupo kwao. Kwa hivyo Mama Dangote ameweza kuposti hiyo video,
Twende.
8, 20.
Ah, let's go.
Let's go.
Okay, come on.
Come on.
Take care.
Sit down.
Simba la Masimba.
Sema Dangote.
Say Simba la Masimba.
Take some of the floor.
Gari gani na mafuta baba Muni?
You're not here, and you're not going to the
Eh.
Peleka jana 50 tukaendea Masaki tu hapo.
girl.
Umu ya. Twende nalio.
No girl.
Twendeni huko. Eh?
No girl. I don't want to be a girl. I want only boy. Boy. Only boy. Let's our wait for daddy.
Okay.
Let's our wait for daddy. Let's our wait for daddy. Let's our wait for daddy.
alafu tunakuja na kuandika kwamba Simba la Masimba Dangote yuko mjengoni. Simba la Masimba Dangote yuko mjengoni. Huyu akaja akasema kwamba da wabongo bwana, eti take care jamani. Hapo ungetumia be careful bwana na sio take care. Huyu akasema kwamba umeniwahi kwa sababu kwamba au angetumia watch out. Yakaja akasema but Dylan is very handsome lakini hayuko hapo. Huyu akaja akasema kwa hiyo kama ni very handsome so what? Huyu akaja akasema kwa hiyo kama ni very handsome kwa hiyo sasa kwamba kabadilika Dylan sura sio ile ya kitambo. Huyu akaja akasema true kabisa. Huyu akaja akasema bonge hasikiagi baridi yani. Huyu akaja akasema kwamba maana nimejikinyata. Yakaja akasema kwamba take care au be careful. Hapo ni take care au be careful. Yakaja akasema yote yana maana moja kipenzi. Kwa sababu kwamba oh, sawa dia, nimekuelewa. Asante kwa kunielimisha. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema huyu mwanamke alizani kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto ataenda kuwa mtoto wa hovyo kwa sababu hatamriki kwenye hii familia. Anasema lakini naye Mungu ni nani? Anasema kwamba amebadilisha mtazamo wao na sasa hivi kuwa the most adorable kid. So hapa anasema kwamba Mama Dangote alidhani kwamba asipomtambua mtoto wa Hamisa au akimkataa mtoto wa Hamisa ataenda kuwa mtoto wa ajabu, lakini ndio hivyo, Mungu kabadilisha hiyo kitu na sasa ni mtoto ambaye ni wa kuvutia kweli kweli. Yeye akaja akasema sawa na adorable kid wenu, lakini ndio hivyo, ukoo umejaa full. Kwa sababu kwamba NJ anachezea simu yenye thamani ya nusu ya tuhela twangu. Huyu akaja akasema kwamba mama yake yuko bize anaviimbisha midomo, ni huzuni kwa kweli. Kwa sababu kwamba sasa mbona unawashwa, then ile ni filter. Akasema kwamba njoo, akamtagi hapa, naona rafiki yake akasema kwamba njoo muone dogo kashika dream phone yenu. Huyu akaja akasema Arafa ogopi kama itamponyoka. Huyu akaja akasema nimelia sana isee, kwamba bwana Nasibu Junior yuko na simu ya ndoto za watu, alafu yeye hata ogopi kwamba itamdondoka itamponyoka na vitu kama hivyo.
Huyu akaja akasema Diamond face, kwa sababu kwamba we missed him so much, kwa sababu kwamba so mama now stays at her son's home. So huyu hapa anasema kwa hivyo Mama Dangote sasa hivi anakaa kwa nyumba ya mtoto wake. Of course Mama Dangote siku zote aga yuko pale kwa Diamond Platnumz. Mara nyingi sana waga yuko hapo kwa Diamond Platnumz. Kwa hivyo inawezekana asilimia nyingi kwamba anakaa hapo kule labda kule Madale kwao, kwake mama, labda ameweka watu wengine pia wako wanaishi huko. Au mwingine pia akaja akasema kwamba NJ hajui Kiswahili, akacheka. Yakaja akasema hilo pensi la Nasibu Junior ni hatari se. Yakaja akasema kwamba NJ anataka kumsubiria baba yake. Anasema kwamba enjoy Mama Dangote, usikubali Diamond Platnumz aoe, it's too soon, aoe akiwa na miaka 50 na hatutaki watu waje kukutoa kwa ufalme wako. Naona bwana. Kwa hivyo huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz sasa hivi asioe kwanza, it's very very soon. Kwa hiyo aloe akiwa na miaka awarau kuanzia 50, ili isije ikatokea mwanamke yoyote akaja akamtoa Mama Dangote kwenye ufalme wake, kwa sababu let's say kama hapo Diamond Platnumz anaishi labda yeye na mke wake, then Mama Dangote ukaribu wake na Diamond Platnumz, labda kukaa hivyo nyumba moja na nini, anaweza akawapisha akaona okay, ngoja bwana nimwache mwanamke awe huru. Kwa hivyo maanake ufalme wake unakuwa unaondoka taratibu taratibu. Kwa hivyo ndio hivyo. Huyu akaja akasema kwamba inaonekana Kataraji kana upendo sana, maana huwa kanawapokea na kuwapa company ndugu zake wote wa nje ya nchi. Pokea maua yako baby Taraji. Huko safi sana. Of course Taraji hana shida na mtu yoyote. Wakija akina Tiffah anaenda, akija NJ anaenda. Naona bwana. Kwa hivyo ndio hivyo. Kasoro tu alivyoendaga mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan, kipindi kile watu wakasema eti ameanikwa kwenye jua kama parking za magari mara sijui ni nini, unajua zile. Kwa hivyo lakini pale ndo hatukuona ameenda kwa Dylan, lakini kwa watu wengine Nillan, Tiffah, NJ wakija, Taraji lazima aende akawape company, kitu ambacho ni kizuri kweli kweli.